Tumefuata kauli ambayo tumeitoa na hatuna maamuzi zaidi, sababu mahala ambapo tumefikishwa ni lazima sasa tuweze ama kukubaliana na ukweli au uongo, kukubaliana na haki au ukandamizaji, na maamuzi ni kukubaliana na ukweli na kukataa uongo, kukubaliana na haki na kupinga ukandamizwaji. Na hili si jambo kwa ajili ya CCM au kwa ajili ya upinzani, ni kuhusiana na mustakabali wa Tanzania. Tukiendelea namna hii na tukakubaliana na kilichotokea, maana yake ni kwamba tunairudisha nchi yetu katika mfumo wa chama kimoja kama ambavyo Magufuli anataka. Na sisi kama viongozi hatukubaliani na hali hiyo, na tuko tayari kuongoza harakati za kudai haki, kutetea demokrasia na kuilinda nchi yetu. Salamu kutoka kwa Maalim Seif ni hizi ambazo zimesomwa na ndugu Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, na kama jinsi ambavyo ndugu Mbowe amesema, haya ni maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima, nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda katika vita hii. Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Zitto Kabwe. Naomba kumkaribisha Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chadema Bara, mgombea urais, kwa ajili ya kutoa tamko kwa ajili ya
Asante. Kwa tamko la Kiingereza alitoa baada ya saa 1 kwa wale ambao watakuwa wanataka hilo tamko la Kiingereza, kwa sababu tunahitaji kutafsiri tamko hili kwa lugha sahihi. Lakini naomba tu niongezee neno moja kuhusiana na hiki ambacho tumekisema leo. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mamlaka yote ya nchi yanatokana na wananchi, na mamlaka yanatokana na wananchi kwa kupitia utaratibu wa uchaguzi ulio huru, wa haki na ambao unaeleweka, ambao ni credible. Uchaguzi ambao umejaa matukio ya wizi wa kura, ambao umezuia wawakilishi wa vyama kushuhudia, ambao umejaa fujo, ambao umejaa matumizi ya
Nicht alle Sterne sind in weiter Ferne. Das Gute
nguvu na uvunjaji wa sheria wa vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Uchaguzi wa aina hiyo sio huru, wa haki wala credible, na kwa hiyo hauwezi ukatoa mamlaka yoyote kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo basi, mimi binafsi na wataka wananchi wetu wachukue mamlaka yao tena. Hayo matokeo ya uchaguzi wa kihuni yanabadilishwa ili tuweze kuwa na uchaguzi utakaoweza kutoa mamlaka kutoka kwa wananchi kwenda kwa wawakilishi wao katika ngazi mbalimbali. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelekezo yako tunaomba kupokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari.